Gilly Bonny Online TV.
Bwana. Hapa alikuwa tushinde, hapa Bonzoza katupiga bao mbili. Mimi sitasahau ile mechi, nakwambia ni kila siku. Maisha yangu ile mechi sitasahau.
Lakini Yanga sasa wao baada watafute njia ya kupita wanapita kwenye njia yenu.
Mimi nakwambia atalia. Wakiamua mtu atalia. Mimi nakwambieni. Wasifanye hivyo. Wao wasitafute kupanga sherehe kabisa. Sherehe wazifanye baada ya kuchukua kikombe. Umeona bwana? Hapa kulikuja mwaka mmoja Manchester na Man City, kitu kama sikosei hivi. Kikombe kinaletwa na helikopta, mara kinatua uwanja wa Manchester, mara kinatua uwanja wa Man City. Matokeo yake bwana, dakika za mwisho Man City wamepata goli, Manchester wamekosa ubingwa. Na wao mimi nawaambia hivyo, wasifanye hivyo. Panga sherehe watakuja kulia kama Simba.
Ratiba yao wanasema wanataka wachukue ngao, wamechukua ngao, wanataka wachukue FA, wanataka wachukue shirikisho, wanataka wachukue ligi kuu.
Sawa bwana, kwani sio mbaya bwana. Ulaya sisi Liverpool tulichukua vikombe vyote vile kwa mwaka mmoja, vyote vile. Mwana wao kichukua sio mbaya. Mimi sio ni choyo kama wao watachukua ubingwa, mimi sio ni choyo, lakini yale maneno yao mimi kwa kweli yananiuma. Lazima maneno mengi.
Maneno gani?
Sasa hivi juzi jana nimemsikia msemaji wa Yanga, ule mtoto anaitwa nani?
Alikao.
Ally Kamwe, anasema anataka kufanya sherehe tarehe 5 Mwanza kwamba waliofika robo fainali afanye, wafanye. Kwanza kwa nini? Mwana watukebei sisi, mwana kebei Simba, wafanye. Mimi wala sijali. Mwana waache wafanye. Washazoea kufanya sherehe ya ugali na sukari. Eh? Kama mama mtu katika kasirika kusema mwanangu hajakula nini, alikula ugali na sukari na wakaifanya na sherehe. Na watu katika mkumbo wanakwenda. Umeona? Na hiyo miogo sherehe.
Miogo.
Na hiyo wafanye sherehe vile vile. Ya tarehe 5 wafanye sherehe. Shazoea sisi. Umeona?
Lakini maneno yanaumeni.
Baada kuuma, haya maneno ya chuma. Lakini nasema iko siku. Na sisi kama sisi miaka mingi tulikuwa tukizungumza na wao wazungumza, waachie nazungumze. Mimi naambia wanachama Simba na wapenzi wa Simba wasiwajibu jambo lolote. Umeona bwana? Wote. Mpaka yule mwingine mimi simtaji jina. Umeona? Nafikiri mkisema hivi kila mtu atajua.
Washamuelewa.
Washamuelewa. Na wewe mwache atambe. Umeona? Wala kwanza kwa nini? Mwana
Lakini wewe msimamo wako kwamba Tanzania tukichukua kikombe cha Afrika Young Africans utakuja kuwapokea.
kama kawaida kwa leo bwana, hapa mimi sina mengi. Muchachu baba lao, Simba baba lao.
Mzee Muchachu amemaliza hivyo, amesema ana hiana yeye, kama Yanga itafanikiwa kutoa kombe la Afrika atakuja kuwapokea, lakini amewaambia kwamba maneno yanauma, waacheni wazungumze wana Yanga kama wao walivyokuwa wanazungumza miaka 4, lakini anaamini ipo siku, amewaonya Yanga isije katokea mambo ya Stella Abidjan hapa kuanza kupanga sherehe wakati kombe hawajachukua. Waanze mipango ya kuhakikisha kwamba wanachukua kombe. Sherehe zipo siku zote, wakishachukua kombe watafanya sherehe zao. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa time yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.